Kila zama. Malizia rafiki yangu.
Kwa hiyo Engineer Hersi anaruhusiwa kugonga milango pale mtaa Msimbazi na mko tayari kukaa naye meza moja kusainiana mkataba kwamba poa, wewe chukua jenerali, chukua Chama.
Niseme kitu kimoja, katika vitu ambavyo ni vigumu Yanga kufanya ni kumsajili Chama. Yanga katika watu ambao wanatamani sana Chama abaki Simba ni viongozi wa Yanga. Yaani hawataki Chama aondoke. Ndio maana hata ulivyosikia Chama kasimamishwa, wewe kelele nyingi ulikuwa unazisikia wapi? Upande wa pili. Wanaojua wamenielewa nini namaanisha. Kwa hiyo katika watu ambao leo hawataki Chama aondoke Simba ni pamoja na viongozi wa Yanga.
Baada ya kupokonywa Sheani, mkaona haiwezekani, kaingia JKU mkachukua mido ya boli, mido ya boli Saleh pale. Mmelipa mapigo ama ni usajili wa kuboresha kikosi chenu kwenye Champions League?
Ali, mimi na wewe tulifanya interview nikakwambia kwamba hii ni propaganda, sio issue ya kweli. Na huyo Sheani, si Sheani, ni Sheani, Sheame, Sheani, Sheani, I don't know.
Yani sisi hapa
Juzi alizungumza mwenyewe akasema Simba hawakunifuata. Yeye alikuwa na habari za Yanga tu. Sasa nafikiri tusikuze hili jambo, tuachane na propaganda, tuende kwenye uhalisia. Unajua nimejaribu kufuatilia kwenye mitandao leo, hata tulivyomposti huyo mchezaji mpya, huyo mchezaji mpya kwamba amekuja, kuna watu wengi wamezungumza vitu vingi.
mmepigwa na mbovu, mmepigwa
Tumepigwa, tumenini, sijui hata tumesajili mchezaji wa kuja kukaa benchi. Lakini mimi nataka tu niwakumbushe watu jambo moja kwamba mwalimu tuliye naye sasa hivi anafanya rotation. Kuna mchezaji gani ambaye alikuwa anakaa benchi hajapata nafasi kwa Benchika? Kasoro tu Kapama ambaye na yeye alikuwa ameshasimamishwa. Lakini wachezaji gani? Tumeona wachezaji wana Manula ni kwa sababu Manula yeye yupo kwa kocha wa magolikipa, na kocha wa magolikipa ndio anaenda kwa mwalimu, anakuambia katika magolikipa wangu ambaye yuko fiti, namba 1 ni huyu, namba 2 ni huyu, namba 3. Kwa hiyo mwalimu atachagua obvious namba 1. Na Manula tunajua alikuwa na injury kutoka timu ya taifa, ndo akawa amerudi, kwa hiyo bado alikuwa bado hajawa fiti. Nafikiri tulimuona Chamazi alikuwa jukwani, bado alikuwa hajafiti. Wachezaji wengine walikuwa wanacheza, huwezi kumweka mchezaji ambaye alikuwa yuko fiti bench afu unamwanzisha tu leo leo kama iliyotokea kwa mechi ya Yanga.
tano zile.
Umenielewa? Kwa hiyo nafikiri mwalimu anaelewa nini anachokifanya. Kwa hiyo achana na issue ya Manula. Tuzungumzie wachezaji wengine. Tunaona wachezaji wanapata rotation ya, wanacheza wana nini. Mimi nilichogundua kwa Benchika, ukiwa bora mazoezini, ukiwa unafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu anakupanga, anakupa nafasi ya kucheza. Kikubwa tu niwasanue wachezaji wangu wa Simba, niwasanue wachezaji ambao sisi kama wana Simba tunapata furaha kupitia kwenu, tunapata huzuni kupitia kwenu, lakini tutawaambia ukweli kwa sababu shabiki kazi yake namba 1 ni kufurahia, kushangilia na kuzomea. Hizi kazi zake hizi mbili, kazi ya shabiki. Ukifanya vizuri nakwambia, ukifanya vibaya nakwambia. Kwa hiyo katika kitu ambacho mimi niwasanue ni kwamba fanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Benchika anakupa nafasi ya kucheza. Benchika hana wale mapro, hachagui kwamba wewe ni mkubwa, wewe umetoka nchi fulani, wewe ulishafanya vitu vikubwa, wewe unajua sana kuchezea boli, wewe ni mchezaji mkubwa una followers wengi, wewe sijui ni nani, wewe ni nani, hajui hicho kitu. Yeye anachojua ukimfanyia vizuri kwenye uwanja wa mazoezi anakupa nafasi ya kucheza. Kikubwa wachezaji wajitume kwenye uwanja wa mazoezi, Benchika anawapa nafasi. Na katika mechi ambazo tutaona wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza ni katika mechi za Mapinduzi. Leo saa 2:15 tutaanza kucheza na JKU, tutaona kitu gani kitatokea. Kwa hiyo mimi nafikiri usajili uliofanyika, mwalimu ndo ameamua nini kifanyike na nini anataka kuongeza kwenye kikosi chake. Na hii tu niseme ni rasharasha. Unajua ile unatuma ile mvua ya rasharasha itulize vumbi kidogo, patulie, ardhi ikae sawa, mambo yawe safi, afu unakuja unaleta vitu vya maana. Kuna wachezaji watakuja wakubwa, na wazuri kutoka sehemu mbalimbali, na kuna wachezaji wataondoka, wengine tutaumia, wataondoka, lakini kuna wachezaji watakuja. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu huyu alivyo sasa hivi hana mchezaji wa kukaa benchi.
Kwa sababu nafikiri na yeye anajua wachezaji wanatakiwa wacheze. Kwa hiyo wewe jitume kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu Benchika anakupa nafasi ya kucheza. Safari hii hakuna kusajili mchezaji wa kukaa benchi, wote watapata nafasi ya kucheza.
Kwa Saleh anatakiwa apambanie nafasi
Pambana, acheze. Mimi nafikiri mimi sikuwa namfahamu mchezaji. Sikuwa namfahamu mchezaji, lakini katika klipu kadhaa ambazo nimeweza kumfuatilia, nimeangalia klipu zake kadhaa, nimeona ni mchezaji mzuri, ni kiungo mzuri, kiungo mshambuliaji, anafanya vitu vizuri. Mimi naamini kwamba atakuja kufanya kwanza sema tu mimi niwapongeze Wazanzibari, wanajua mpira.
makubwa, kwa sababu si anaenda kuvaa viatu vya Chama.
Wazanzibari kwenye football wanajua mpira. Sema tu Wazanzibari hawapati exposure kubwa kama huku bara. Umeelewa? Lakini kule Zanzibar wanajua sana mpira, wanajua kucheza mpira vizuri sana. Mimi niwapongeze kwa hiki na naamini kwamba huyo kijana atakuja, atafanya vitu vikubwa na watakuja vijana wengi. Na sasa hivi Simba tunaanza kusajili damu changa changa. Umeelewa damu changa? Na nafikiri unaelewa nikimaanisha damu changa. Tunataka vijana haswa ambao watakuja kucheza kwa miaka kadhaa mbele. Sio unaleta mchezaji wa misimu miwili mitatu ameshachoka basi. Tunataka wachezaji ambao watakuja kucheza misimu 6 7 mbele, atakuja kuipambania nembo ya Simba.
Faisal basi
Tulia basi. Tulia. Tulia.
Zanzibar Finest
Mimi nimesema tulia. Makubwa yanakuja, wewe tulia hivyo hivyo.
ndio anakuja kwa Mrisi, anapata namba 17.
Wewe tulia. Tulia.
Watakubali kumwachia
Bado. Sasa hivi.
kule, watakubali
Hayo tuzungumzie mbele huko, lakini sio sasa hivi.
kumwachia.
Kwani wasikubali?
Mkataba si umesema ruhusu kucheza Simba.
Yatajulikana kipindi hicho.
Rais akasema huyu akienda Simba huyu hapa mchezaji ugomvi wa uishi leo wala kesho. Anatakiwa acheze hapa, akishindwa mpelekeni Kagera, Mtibwa.
Tutajua. Tutajua kwani mkataba wake si utaisha? Mkataba ukiisha. Kwani mkataba wake ni wa miaka mingapi? Utaisha huo mkataba, ukiisha baada ya hapo.
Sasa kwa hiyo kama Ngasa vile.
Ndio nakwambia hivi, mkataba ukiisha itakuwaje? Basi ule mkataba wao waliowekeana, si alikuwa na mkataba anacheza Yanga mpaka 2020 na ngapi?
Nani?
24 ndio mwaka huu wa mwisho. Sasa tusubirie dirisha kubwa.
Atafiti Simba Sports.
Anafiti, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, anajua boli.
Atafanya mambo ya chama.
Mimi nishasema ni Mzanzibari. Kwa hiyo Mzanzibari yoyote, hakuna Mzanzibari fala kwenye mpira.
Atafanya mambo ya chama.
Atafanya.
Mambo ya chama yapo pale.
Atakuja, atafanya vizuri na atakuja kupambana, na mimi naamini Faisal ana kitu chake na Chama ana kitu chake.
Beauty beauty.
Chama alituofa vitu vyake na akafanya vitu vikubwa Simba tunavyoheshimu. Lakini atakuja mchezaji mwingine atafanya vitu ambavyo yeye Mwenyezi Mungu amemjalia na ataisaidia Simba yetu. Kwa hiyo mimi naamini yoyote atakayekuja Simba atakuja kufanya vizuri. Ni jambo la muda tu, na kila jambo na wakati wake, na kila jambo linapita, likipita linakuja jingine. Hakuna mtu ambaye atadumu, hakuna mchezaji atacheza milele Simba. Chama achezi milele Simba, Kapombe achezi milele Simba, sijui Manula achezi milele Simba, mchezaji yoyote achezi milele Simba. Atakuja, ataondoka, ataenda sehemu zingine, watakuja wengine. Kagere iko wapi leo? Wachezaji wazuri Kagere, Kagere ilikuwa hakuna.
Sasa hivi anaosha vijembe Kagera.
Ila Kagere
Kama Dija Kopa.
yule rafiki yangu sijajua ana nini bana. Mwanangu anakwambia nani ule na ule mnafiki kula naye ishi naye kinafiki.
Mnafiki. Shina kinafiki.
Sijajua hicho kijembe anamtupia nani. Simesema hawezi afunge afanye nini. Hivyo kwa hiyo utakuwa mzuri, utakuja, utapita, wakati wako utafika, utaenda, atakuja mwingine. Kwa hiyo kama tumepangiwa Faisal atakuja, Mungu amepanga, atakuja, atacheza.
Namba 6. Atachukua ile ya ngoma, ngoma atapata namba ngapi?
Bwana, ngoma ni kitu kingine bwana.
Namba ile ya mgongoni. Sababu ile namba 6.
Kila mtu atachagua namba yake.
Beauty beauty. Kumbe mlikuwa mnamuota kipindi hapo kule. Kama wanavyopata Chama.
Sisi hatuna ile tabia za kiyangayanga, tabia za nyuma mwiko sisi hatuna. Hatuna zile kama ushagundua kwa msimu Chama ambaye amecheza Simba, kila msimu ukishafika usajili lazima Yanga wao wamemsajili Chama. Yaani wamemsajili mioyoni kwenye mitandao na nini. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wanamtaka. Sisi ulisikia sijui tulikuwa tunamtaka Faisal au tunamtaka sisi Simba hatuna hizo tabia. Sisi tukikutaji kweli kama tunamtaka mchezaji tunampata.
Kama mlikuwa mnamwambia agome.
Kiona Sisi hatumwambia agome, tunatetea haki yake, kwa sababu yeye ndo alikuwa anataka, yeye ndo anajua kwa nini alikuwa anataka kuondoka kule, na yeye ndo mchezaji alikuwa anacheza, alikuwa anakula ugali na sukari kama alivyosema, vyovyote vile yeye ndo anajua the way alivyokuwa anaishi.
Usiende, baki kule kule, ugali na sukari.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaheshimu kile ambacho yeye alikuwa anakitaka, na sisi tulikuwa tuna support kile ambacho yeye alikuwa na
Mmesapoti, mmeshikilia bango,
tunamsupport yeye, kwani sikaondoka? Nguvu ya wengi
mnamwonea donge, wanasema mmempoteza mtoto.
hatumwonei do Kwani sasa hivi umuoni Azam anavyowika, umuoni anavyovifanya Azam?
Haimbwi.
Haimbi kwa sababu yuko kwenye kila klabu ambayo haina mashabiki wengi. Angekuwa anacheza labda kama Simba alafu anawika vile ungemsikia. Sasa hivi yuko huko mbali amewika, yuko juu kwa sababu anachezea klabu kubwa na klabu bora na klabu ambayo inafanya vitu vikubwa. Lakini yuko Azam kwenye klabu ambayo ifike kipindi cha usajili ndio wako vizuri. Ukiingia uwanjani wanapoteana. Kila msimu Azam anasajili wachezaji wapya. Kila msimu Azam analeta kipa mpya wa nje. Lakini na ndo timu inayoongoza kuwa na makipa wengi wa kigeni. Lakini uwanjani Hola ndo timu ambayo ina kila kitu. Lakini uwanjani
Simba na hadi Mkolombia.
Tutaletewa hadi nani wa Palestina.